Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, leo tumeamua kumtembelea Juma Khan almaarufu Chikongwe bwana. Hapa unapopaona ndipo studio zinapopikwa filamu zote ambazo unaziona Juma Khan ametafsiri ama ameweka maneno ya Kiswahili. Leo nimeamua kumtembelea hapa bwana, sababu kubwa kwanza tunatamani kufahamu vingi sana kutokea kwake, ukizingatia kuna filamu nyingi ambazo ziliwahi kutoka hapo mwanzo mwaka 1900 sijui na ngapi huko, lakini mzee baba hapa kaja kuzitafsiri. Sisi tunajiuliza, ina maana mwenzetu mtu wa kale nini? Maana tukimwangalia age yake alivyo na zile filamu ambazo amezitafsiri kidogo kama hakuenda ninapo. Tuko naye hapa, tutapiga naye story kuhusiana na hizo issue, lakini pia tutafahamu maisha yake kwa ujumla. Niko na Juma Khan almaarufu Chikongwe. Heshima yako brother.
Asante, nashukuru.
Yani leo nimefurahi kwanza kuja kukutembelea kwa sababu mimi mmoja kati ya watu ambaye niliangalia filamu zako kipindi niko mdogo mpaka sasa hivi tunaangalia, japokuwa tukikuwa tunakuwa tutamani vile vya kutafsiriwa. Wengi tunahisi vina uongo ndani yake. Ila tunatamani kufahamu kwanza historia yako, jina lako halisi, tukiachana na hili Juma Khan ambalo watu wengi wanalifahamu wakiwa wanaangalia movie zako.
Ya, mi naitwa Juma Mohamed Chikongwe.
Okay.
Ya.
Hii Khan imekujaje?
Hii Kani nilipewa kwa sababu ya hizi kazi za picha za Kihindi, kwa sababu waigizaji wengi wa Kihindi wanatumia jina la Kani au wanaitwa Kani. Kwa hiyo na mimi wakaniambia sasa na wewe chukua hili Kani, naona litafanya, yani litaendana na wewe.
Hapo sasa ndo tukapata Juma Khan almaarufu Chikongwe.
Ya.
Kumbe hili Chikongwe liko ndani ya familia kabisa.
Hilo ndio jina la ukoo.
Okay. Sawa. Sisi tunatamani kufahamu historia ya Juma Khan ama Juma Chikongwe. Historia yako, ni mzaliwa wa wapi, mwenyeji wa wapi pia?
Mimi nimezaliwa kusini, sehemu moja inaitwa Mtua Kilimahewa, wilaya ya Lindi, mkoa wa Lindi.
Okay.
Ya.
Ni mtoto wangapi kwenye familia?
Mimi kwa mama ni mtoto wa pili, kwa baba ni mtoto wa tano.
Na ni familia ya watoto wangapi kwa mama tuje?
Tuko 8.
8.
Ya.
Bi mkubwa akajitahidi.
Sana.
Sijategemea kama tutakuwa tuko 8. Haya, na huko upande wa baba?
Uko upande wa baba wameongezeka watano.
Okay.
Ya, kwa hiyo tuko
Oh, ukichukua 5, ukichukua
5 na 8, 13.
13. Kiukweli wazazi wetu zamani wanajitahidi, lakini sisi sasa hivi tukizaa 3 4 inatosha. Juma Khan ni mtafsiri wa movie haswa za Kihindi. Watu wanatamani kufahamu, kabla hatujafika kwenye hizi maswala za kutafsiri, kipi kilimfanya Juma akaingia huko ambapo alipoingia?
Mwanzoni ilikuwa kama kujifurahisha, lakini baadaye nikatambua kama hii kazi pia ambayo naweza nikaifanya kwa ubora na maisha yakaenda. Yeah.
Na Juma aliingia kwenye hii kazi akiwa tayari ameshakuwa na familia ama aliingia baada ya kuwa na familia? Kabla ya kuwa na familia.
Mimi nimeanza kutafsiri picha hiyo kujifurahisha tu, lakini nilikuwa nalipwa, lakini sio kiasi kubwa. Mwaka 98 nakumbuka nilikuwa darasa la 6.
Okay.
Kwa hiyo ninatoka shule nikimaliza jioni ndo naenda kutafsiri. Baada ya pale nikamaliza sekondari darasa la 7 nikaenda sekondari, na kule pia nilivyoenda nikawa nimeajiriwa pia. Naenda shule jioni naenda kutafsiri. Kwa hivyo mpaka nikatoka kule kusini nikaja Dar. Nilipokuja Dar ndo tukaanza kuingiza teknolojia kama imekuwa, tukaanza kuingiza sauti sasa kwenye mikanda.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuizungumzie hiyo ya shule ambayo ulikuwa ukitoka shule mwaka 98, 1998. Tuizungumzie hiyo. Ulikuwa ukitoka shule ukirudi unaenda kutafsiri unalipwa. Ulikuwa unatafsiri kwenye vibanda vya filamu kwamba watu wanakaa wewe unawatafsiria, ama ulikuwa unatafsiri vipi?
Yeah, zamani ni hivyo, unakwenda kwenye kibanda watu wanaingia na unakaa pale kwenye TV mbele, unashika microphone yako, unaongea, unaeleza watu, wanafurahi. Ikiisha pale imeisha, maana tulikuwa turekodi kabla hii teknolojia ya kurekodi bado.
Okay. Na hiyo ya kwanza tangu ulipokuwa mtoto ilikuwa ni kipaji kutoka ndani ama ulikuwa unafanya kutokana na kulipwa lakini pia ulikuwa unapenda?
Yaani kwanza nilikuwa ninapenda, na ndio maana nikiambiwa nifanye hivyo nilikuwa ninafanya, hata kama mtu akiniambia kiasi kidogo nilikuwa ninapenda tu. Kwa hiyo nilianza kama ni kupenda tu, lakini baadaye nikagundua kumbe ni ajira.
Okay.
Yeah.
Ndio ikaanza kukulipa.
Yeah.
Haikuwa inaleta shida kwa wazazi labda?
Mi wazazi wangu wanajua Toka zamani nilikuwa napenda sana picha. Ingawa baba alianza kunikataza kataza, lakini mama yangu alikuwa ananiunga mkono. Mwisho wa siku mzee akaelewa, akaona kumbe muda mwingine matatizo madogo madogo huwa anatusave. Kwa hiyo muache. Na muda mwingine yeye mwenyewe ananiambia kuna watu wamekuja kule wanakutafuta. Kwa hiyo naenda naongea nao hivyo.
Na kipindi hicho ulikuwa unatafsiri hizi movie za Kihindi tu, hakuna movie nyingine?
Ya mimi ni Kihindi tu.
Na twende kwenye hichi Kihindi sasa. Bana, Kihindi ni kizito na ni ngumu watu kuelewa, japokuwa kuna baadhi ya lafudhi ambazo wao wanazitamka inakuwa rahisi kwa watu ambao wanafuatilia sana kuelewa, kama nehi. Nehi ni hapana. Lakini sasa kuna baadhi ya watu wanashindwa kujua. Hii kwako ilikuwaje? Umeanza utoto ukiwa mdogo, ulikuwa unaelewa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa ama Kihindi ulikuwa unakifahamu kwa sababu ulikuwa unasikia watu wanakizungumza?
Mwanzoni wakati naanza, yani kipindi niko shule, nilikuwa najua maneno machache. Lakini baadaye nilipokwenda sekondari kule nikakutana na Muhindi, yeye ndo akawa amenielekeza zaidi. Baadaye nikatoka nikaenda kufanya kazi sehemu nyingine, nilipomaliza shule nikakutana na Muhindi mwingine pia, sababu naye akawa anapenda ninavyofanya kazi, akaniambia kama kuna maneno yanakushinda njoo mimi nitakusaidia. Na mimi nikawa naenda najiongeza, naenda na daftari ili niandike nisisahau. Na nilipokuja Dar es Salaam nimefanya kazi na Muhindi miaka mingi. Kwa hiyo ikawa hainipi shida.
Okay. Kwa kipindi kile ulikuwa unafahamu maneno machache, ni kwamba kipindi kile cha shule ulipokuwa uko shule ya msingi, ulikuwa kuna mtu ambaye alikufundisha hayo maneno ama ulipata tu kuyafahamu kutokana na ujuzi wako na wa kupenda movie, kutazama movie?
Ya kutazama movie, alafu pia kuna kule kulikuwa na watafsiri kabla mimi.
Okay.
Kwa hiyo unasikiliza mtu anavyoongea unajua kumbe, alafu wengine walikuwa wanaweza Kihindi, wanaelewa. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kujua maneno baadhi. Kunipa shida sana.
Okay. Sawa, kuna baadhi ya watu waga wanatoaga comment sana kwenye mitandao ya kijamii au akiwa anaangalia. Mimi mwenyewe ni mtoaji comment wa kwanza, hasa kwenye zile movie ambazo zimetafsiriwa Kiingereza, chini zina subtitle ya Kiingereza alafu wewe unatafsiri kwa Kiswahili. Kuna baadhi ya maneno huwa yanatamkwa ni tofauti na zile subtitle ambazo zimewekwa pale. Ile yani yale maneno ambayo huwa mnayatafsiri, mengine mnakuwa hamyajui, mnajiongeza kuongezea maneno yenu ama inakuwaje?
Hiyo ujue urahisi ukoje? Hii picha sisi hatuipeleki kwa watu ambao maisha yao yako juu sana.
Okay.
Sisi tunawalenga hao watu ambao maisha yao ni ya kawaida kama sisi. Kwa hiyo kuna maneno yetu ambayo muda mwingine tunayatumia mtaani. Kwa hiyo ukiona kuna sehemu hapa inabidi uwekee neno la kuchekesha, la kufurahisha, ili mtu asipooze, maana kuna sehemu zingine picha zinapooza. Kwa hiyo ndio unalitubukiza lile. Hasa mtu mwingine akiona vile anaona bwana jamaa anatupiga kamba. Lakini kumbe kuna maneno mengine unayaweka ili mradi mtu afurahi. Yaani hivyo ipo tu.
Sawa sawa. Mimi bwana nakumbuka kuna kionjo kimoja kilitrend kwenye TikTok na wasanii wengi walikitumia. Kile cha bwana ni mara yake ya kwanza kupanda ndege. Ile ilikuwa ni movie ambayo inahusu nini?
Ile inaitwa Krishi sehemu ya pili.
Okay.
Kulikuwa na wadada hivi kundi walikwenda kijijini fulani hivi. Hii ndio walitoka Singapore. Kwa hiyo walivyoenda kule sasa yule jamaa amebarikiwa. Yaani ana vitu anavifanya vya ajabu ajabu ambavyo mtu wa kawaida huviwezi.
Yeah.
Kwa hiyo wakatokea kumpenda.
Wana nguvu.
Sasa wakamshawishi kwamba inabidi twende Singapore kwa sababu ukienda kwenye maonyesho yale ya kwenye makumbi zile kubwa utapata hela. Sasa yule akaenda kumwambia bibi yake. Bibi yake akamwambia hapana, baba yako mwenyewe hadi sasa aliambiwa hivyo hivyo aende Singapore. Hajarudi hadi leo, sijui kama amekufa au hajafa. Kwa hiyo ikamuya ngumu. Sasa kila akimshawishi bibi yake anakataa. Siku bibi yake anaona isiwe tabu. Haya nenda. Sasa ile pale ndo anafurahi sasa, ndo anaenda kumwambia rafiki yake kwamba bwana mimi bibi ametiki, kwa mimi ndo hii napaa hii.
Naenda hiyo. Okay. Sawa bana, ile kitu ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii na tuliona mastaa wengi sana waliipokea. Ukiona mastaa wanapokea kitu ambacho unakifanya, ikiwa wewe hukuwalenga wao, uliwalenga watu wa chini, ni kitu gani ambacho unakihisi kwenye moyo wako?
Nahisi kwamba kazi yangu kumbe inatambulika. Yaani watu wanaifuatilia. Kwa sababu unajua kitu kikifanya afu mtu akakiacha tu, yaani bado inabidi ujitahidi utafute kitu kingine zaidi. Na ndio maana baada ya muda tunaacha msemo huu tunakwenda na msemo mwingine. Kila muda tunaacha huu ili mradi tu, na kama hivi sasa hivi kila ninachokifanya sasa unaona watu wanaitika. Kwa hiyo nashukuru.
Yeah.
Kuna vionjo vingi vya maneno huwaga unaviingizia, na vile ambavyo unaviingiza huwa unaviplani kwamba hichi nitakiweka hapa, hichi nitakiweka hapa.
Yeah, unavyotafsiri picha kuna vingine huwa vinakujaga tu.
Okay.
Yeah, sio kwamba unapanga tu kwamba leo nitasema hili, hapana. Unakuja mzuka basi unajikuta unasema tu. Afu ulichokisema mtu anapokea vizuri afu inakuwa inatembea.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Ikitokea sasa Juma anatamaniwa kupelekwa India kwa ajili ya kujifunza zaidi, kwa sababu umejifunza tu kwa kupitia watu ambao ulikuwa ukifanya nao kazi. Ikitokea sasa unatamani imetokea mtu anatamani kupeleka India, yuko tayari
Hakuna mtu anaweza kukataa bahati kama hiyo kwa mimi sikuwahi kwenda.
na haujawahi kwenda?
Wakati nafanya kazi na yule muhindi wangu, tulikuwa tumeshapanga kuondoka.
Okay.
Maana yeye ni muhindi wa kusini, kama unazifahamu hizi picha za kusini.
Yeah.
Ya, kwa hiyo aliniambia inabidi twende safari hii, maana huwa kila mwisho wa mwaka wanaendaga. Sasa kabla hatujaenda ikatokea mambo yakaingiliana ingiliana kidogo kwenye kazi zake, wakamfilisi wenzake, basi tukaishia hapo. Na mimi sikuweza kumwambia sasa tunafanyaje wakati mwenyewe najua hali yake.
Okay, kwa na kazi tena ikabidi mstop.
Ya, kazi tukawa tunafanya hivyo kidogo kidogo, lakini sio kama vile ambavyo tulikuwa tunafanya. Hadi mwisho wa siku akabadilisha biashara, na mimi nikasema kama badilisha biashara na mimi ngoja nipambane kivyangu. Ndio mpaka leo niko huko.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya kazi kwake, alipopata yeye kufilisiwa na nini ndipo ulipohamia huko. Kwamba kwa sasa hivi Juma hasimamiwi na mtu yoyote wala hajaajiliwa na mtu yoyote.
Ya.
Anafanya yeye mwenyewe.
Nafahamu mimi mwenyewe kama mwenyewe.
Ila kuna vijana ambao umewaajiri.
Sio kwa ajili, tunafanya kazi. Kwa sababu kusema ajira, ajira ni neno pana. Ila wapo ambao tunafanya nao kazi. Sababu kazi kama hii huwezi kufanya peke yako, ni ngumu. Ya, tuna timu, tupo watu kama wanne watano hivi tunafanya kazi. Kwa hiyo nashukuru pia kwa sababu wananiunga mkono, kwa sababu kazi zote huwezi kufanya peke yako. Ya, mimi na download na tafsiri. Mambo ya sokoni kwenda kuuza cover sio nini, kila mtu unampa sekta yake.
Okay.
Ya, kwa hiyo kinachopatikana mnagawana.
Sawa. Ilikuwaje Juma akajicategorize, yani akajiweka sehemu fulani kwamba Juma wewe umejiweka kwenye kutafsiri movie za Kihindi tu. Hatukuoni kwenye movie za Kiingereza, hatukuoni kwenye movies nyingine. Kipi ambacho kilikufanya ukajicategorize, ukajiweka huko?
Kwanza ndio movie ambazo nazipenda, alafu pia nazielewa. Na ikitokea siku mimi sijatafsiri picha ya Kihindi huwa najisikia vibaya. Kwa hiyo mimi picha za kizungu au picha zingine kwangu naona hapana. Kwa sababu zinaweza zikanisumbua alafu nikaonekana muongo. Kwa sababu kuna picha nyingine Kichina, wewe Kichina unajua wapi? Unaweza ukaongea Kichina, Mchina akasikia akasema huyu kamba hii. Kwa hiyo mimi ndio maana dini la kwa Wahindi wangu ambao ninawaelewa, Mhindi hata akisikia anasema yes, huyu yuko vyema.
Okay. Kihindi kipo ndani kabisa.
Yeah.
Wale ambao wanatutafsiria Kichina, hebu waambie neno kwanza, maana wengine sinaga imani nao.
Sasa wale wengine ndo kama hivyo wanasoma sabu. Ya, inawasaidia kwa sababu kusema Kichina hapa hakuna mtafsiri anajua Kichina. Hiyo hakuna.
Hakuna mtafsiri anajua Kichina.
Hakuna wala Korea.
Kwa kumbe wanatudanganyaga.
Hapana, ndo hivyo zinawasaidia subtitle. Na sasa hivi kuna subtitle za Kiswahili zipo kabisa kwenye movie. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Lakini ukisema kwamba mtafsiri anatafsiri Kichina naelewa, utapigana naye kutwa nzima.
Watafsiri bwana, kumbe mlikuwaga mnatudanganya kipindi hicho miaka 1998 huko 96, 97 mpaka 2000 hapa. Maana hizi za kutafsiri kwa subtitle sana sana huku kwetu Tanzania zimeanza kuja mwaka 2005, 6, 7 huku. Lakini huko nyuma mlikuwa mnatudanganya bwana, hatujapenda. Hatujapenda hayo mambo. Mimi ndo nimeambiwa leo hapa kiukweli hatujapenda. Kwa nini mtudanganye? Kichina mnajulia wapi? Hilo ndo swali. Hakuna mtafsiri anayejua Kichina kwa kutoka kakaangu Juma Khan anasema hakuna mtafsiri anayejua Kichina. Nyinyi kina nani mnatudanganya bwana? Sema tu kwa vile mnatumia subtitle ya Kiswahili hapo kidogo ni sawa. Wakati unaanza kujishughulisha kufanya hizi filamu na nini na nini, ni changamoto gani ulikuwa unakutana nayo kubwa?
Kwanza mwanzoni, la kwanza kabisa kwenye kazi lazima ukataliwe. Kwa hiyo sasa wakati unakataliwa wewe ndio unaangalia sasa ufanye juhudi kiasi gani ili mradi ufanikiwe.
Okay.
Ya, na kweli Tumepambana hivyo mpaka tumefanikiwa. Maanake ukifanya kitu akakuamini mtu, maanake umefanikisha kile ambacho ulikuwa unakihitaji. Lakini mwanzoni tumepata tabu ya kukataliwa. Unaweza kupeleka picha kwa bosi anakuambia ah, we bado. Basi unarudi tena unaangalia nimekosea wapi. Na mara nyingi kukosea huwezi kuona wewe. Inabidi umpe mtu, bwana niangalizie kwanza hapo. Wewe unavyoona mimi hapa nimekosea wapi? Sasa yeye akiangalia anaweza kukwambia bwana hapa mimi ninavyoona kosa ni hili hapa. Kwa hiyo unarudi tena unaliangalia lile kosa afu ndo unasawazisha.
Alafu unapeleka inakubaliwa.
Nakubali.
Zilishawahi kukataliwa movie zako ngapi? Yaani kwa idadi tu za haraka haraka. Ngapi?
Yaani mimi ni mtafsiri ambaye kiukweli kabisa wakati nakuja kwa muhindi huyo niliwahi kupeleka picha. Muhindi akasema we bado.
Kipindi hicho ndo unaenda kuomba kazi.
Nikaenda kufanya kazi na jamaa mmoja Mbagala anaitwa Limonga Jasmine Monga. Yeye akanieleza jinsi ya kutafsiri nini. Mimi nimetoka huko mkoani najua, lakini kuna utafsiri wa mjini tofauti na kijijini. Kwa hiyo alivyonielekeza nikaanza kutoa picha. Na yeye kwa sababu ana wateja, wateja wanaleta kasoro nabadilisha. Naongeza bidii, naongeza bidii. Baadaye muhindi yule aliposikia kwamba niko sawa ndo akaniambia njoo tufanye kazi. Naona saizi unaweza tukafanya kazi.
Oh, alikuwa akifuatilia kile ambacho ulikuwa unakifanya ama wewe ndio ulikuwa unamletea baada ya kufanya kazi kule?
Wateja tu wenyewe wanamwambia yule jamaa saizi yuko vizuri ambaye ulimkataa. Kwa hiyo akanishawishi na mimi nikaangalia maslahi nikasema ngoja niende.
Okay.
Yeah.
Na kiasi chako kikubwa cha mwisho kulipwa sehemu hizi za kutafsiri tafsiri ilikuwa ni kiasi gani?
Kipindi hiko nafanya kazi mwenyewe na watu. Nakumbuka kiasi, maana unajua unaweza ukatafsiri picha 3 4 kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukaondoka na 200,000.
Kwenye kutafsiri picha tu.
Kama umetafsiri nyingi.
Kwa siku.
Yeah, unaweza ukapata hela laki, 200,000, 150,000, lakini sasa inatazamika umetafsiri picha ngapi? Ukitafsiri picha moja huwezi kuipata hiyo hela.
Picha moja unalipwa bei gani?
Inatazamika sasa mtu wenyewe huyo ambaye unafanya naye kazi ukoje, na wewe unamwangalia uwezo wake. Kwa sababu mabosi hao wanatofautiana.
Okay.
Unaweza kumpata bosi akakulipa 50,000, unaweza kumpata bosi akasema nitakulipa laki. Unaweza kumpata bosi anazidisha. Ya, kwa hiyo hivyo.
Okay. Kwa wewe sasa ulipokuwa unafanya kazi bosi alikuwa anakulipa bei gani?
Mimi mpaka natoka kwa Ajay Chavda kwa yule muhindi kiukweli, na kipindi kile mapato yalikuwa sio makubwa. Ya, ila nilivyoanza kujitegemea mwenyewe hapo kidogo ndo nikaona, kwa sababu nafanya kazi mimi afu nampelekea na yeye, kwa hiyo nachanganya ile kwake na kwangu.
Okay.
Hapo ndo nikaona kumbe saizi kuna mwanga.
Kwa pesa sasa hivi ipo inaingia.
Ya, ni kawaida, tusiseme hatupati, tunapata, tunashukuru Mungu kwa sababu tunaishi kama hivi kwa sababu ya kazi hii, hatuna kazi nyingine sisi.
Matunda yale ya kule yalivyoanza kule utotoni kulipwa shilingi 500 mpaka sasa hivi tunayaona.
Ya.
Okay.
Sawa. Unahisi ukubwa wa jina lako unaendana na kipato chako?
Hiyo hapana. Kipato changu na jina langu ni vitu viwili tofauti. Na hiyo sio mimi tu, ni kwa watafsiri wengi. Kwa sababu hizi kazi tunavyofanya sisi hatuna, hauwezi kuimiliki picha yako ukasema hii ni ya kwangu. Yaani kwamba wewe ukichukua mimi nikukataze usiende kuiuza. Hiyo ni ngumu. Kwa hiyo ndio maana unakuta kipato kinakuwa level tu. Kwa sababu wewe unaweza ukatengeneza ukaweka dukani. Akaja mtu akachukua kwa bei ya dukani ile ile, lakini naye akaenda kutengeneza. Na wewe huwezi kumfanya lolote. Yeah.
Sawa. Kwa sasa tunaona movie za Kikorea zina soko kubwa. Soko la movie za Kihindi ni kama limeshuka kidogo, ni kama limeshuka kidogo. Kwako wewe hii haikuletei labda anguko la kiuchumi?
Hapana, kwa sababu mimi na watu wangu ambao wanapenda kazi zangu. Na siku zote wala hawajawahi kunikimbia. Ya, unajua watu ambao wanapenda picha za Kihindi wanajua kwamba mimi nikiipata picha ya Juma Khan tu, yes, naielewa. Kwa hiyo sijui kwa wengine au wenzangu, lakini kwangu mimi ninaona kawaida tu. Yeah.
Sawa. Na baada ya kuona labda soko la Kikorea limekuwa kubwa, haujafikiria labda ujiongeze ili uwe na sehemu ya pili na yenyewe uwe na tafsiri?
Kwa hilo hapana, siwezi. Yaani siwezi kuingia kwenye sinema zingine zozote. Ingawa kuna kipindi niliwahi kutafsiri picha za Nigeria.
Lakini hata hivyo nikaona kama siendi hivyo ninavyotaka mimi. Ingawa zilikuwa zinapendwa, lakini baadaye nikaona hapana, nitachanganya madawa.
Endelee.
Sawa. Kwa hiyo Juma hatorudi, hatoenda kwenye movie nyingine zaidi ya Kihindi.
Movie zingine hapana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Bana, umemsikia Juma na tumepiga naye story kuhusiana na vitu vingi sana ikiwepo soko. Ikiwepo soko la filamu ya Kihindi, na kwa mujibu wa watu filamu za Kikorea sasa hivi ndizo filamu ambazo zinapendwa sana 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 kuliko filamu nyingine. Juma Khan yeye hatoenda sehemu yoyote, atabaki tu kwenye filamu zake za Kihindi mwanzo mwisho. Tukiangalia kwenye filamu za Kihindi, kuna baadhi ya watu nao pia wanajaribu kutafsiri. Unahisi wanaweza kufikia uwezo wa Juma Khan?
Unajua watu tumeumbwa, kila mtu ameumbwa kivyake. Ni ngumu kusemea mtu kwamba atafika kiwango cha fulani. Ni ngumu. Yaani kama mimi nimefika hapa nilipo, manake na ndio maana kila siku mimi nikifanya kazi nikiona kuna mtu labda anafanya hivi, mimi naongeza juhudi. Ya, ndio maana na huwa najiamini kwamba bado nafasi yangu ipo, kwa sababu na mimi ndo watu wananitegemea. Kama sitoi picha, naona malalamiko yanakuwa mengi.
Okay.
Ya, kwa hiyo najua ninachokifanya.
Sawa. Alishawahi kuja mtu labda akatamani kufundishwa kutafsiri kama vile Juma anavyotafsiri lugha moja kwenda lugha nyingine?
Ya, naye hapa ambaye anafanya kazi kama mimi.
Okay. Na anatafsiri hizi hizi za Kihindi.
Ya.
Na unahisi kwa jinsi tunavyomwangalia Juma ikitokea sasa amestaafu, tunaweza tukampata Juma wa pili, sio mbadala wake, lakini tunaweza kumpata kwa namna moja au nyingine?
Ya, ndio maana namwambia aongeze juhudi. Ya, maana huwezi jua la kesho.
Okay. Ana vile vionjo vyako kabisa.
Anajitahidi.
Tumepiga stori nyingi kuhusiana na kazi, lakini tukiwa tunaelekea kumalizia mahojiano haya, ningependa kujua Juma Khan ameoa, ana familia ya namna gani, na watoto wangapi?
Oh. Nimepitia kwenye mahusiano. Mimi ni Muislamu, nimeoa nikaacha, nikaoa nikaacha. Na nilioa hapa karibuni, nimekaa naye kama miaka 5 hivi 4, lakini bahati mbaya amefariki.
Pole.
Kwa hiyo sasa hivi nadhani niko tu mwenyewe.
Ana watoto wangapi Juma?
Mimi na watoto 5.
Watano. Hongera.
Asante.
Wote ni kwa huyu mke wa mwisho hapa ama wengine ulizaa nao kule ambapo ulioa ukaacha?
Ya, huko nyuma.
Okay.
Na mimi watoto wangu wote nimewapa majina ya Kihindi.
Wote?
Hakuna hata anaitwa jina la kawaida.
Hebu nipe hayo majina kidogo.
Wa kwanza anaitwa Sharadi, wa pili anaitwa Karani.
Okay. Huyo Sharad ni wa kiume?
Ya, mimi watoto wangu wanne wa kiume, mmoja ndo wa kike.
Okay, sawa.
Watatu anaitwa Arjuni, wanne Kani, alafu hao wote wa kiume.
Wote hao ni wa kiume jamani. Huyo anayetajwa sasa hivi ndio wa kike. Naona majina yote ni ya kiume.
Huyo wa sasa hivi mdogo huyu ndo anaitwa Aishwarya.
Ashwaria.
Ya.
Na hayo majina yote unajua maana yake?
Ya, kwa sababu nimeanza kufuatilia hao watu nawapenda, ndio maana nikasema nikizaa mtoto nitampa jina hili, nikizaa mwingine nitampa jina hili, nikizaa mwingine nitampa jina hili, na imeenda hivyo hivyo.
Imeenda hivyo hivyo.
Ya.
Haijapindika pindika.
Ya, Mungu amenisaidia.
Na mtoto wako kwanza ana miaka mingapi?
Amezaliwa 2003.
Okay.
Yuko form 6.
Sawa sawa. Mungu amjalie afike sehemu fulani hivi. Na ndo nilikuwa nataka niulize hivi kwenye hao watoto watano sasa.
Hataki mambo haya kutafsiri.
Ni mtoto yupi ambaye tunamuona anaweza akaingia kwenye mikono ya babake?
Labda Kalani, maana ndo anapenda penda hizi habari za burudani burudani.
Okay. Lakini hao wengine hamna.
Sidhani.
Na uko tayari mtoto wako kufanya ile kazi ambayo wewe ulikuwa unafanya juu ya changamoto na vitu vyote ambavyo uliwahi kukutana navyo?
Ya, na mimi namwambia lakini simfundishi. Kwa sababu mimi mwenyewe sikufundishwa kutafsiri. Mimi nimefundishwa lugha tu. Kwa hiyo hata yeye nitamfundisha lugha tu. Kwa hiyo kutafsiri ni jitihada zake yeye mwenyewe. Kwa sababu unaweza ukasema huyu amebebwa na baba yake, mimi nataka ajibebe mwenyewe. Yaani mimi nitamuongeza vitu tu. Yeah.
Sawa sawa. Neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Waendelee kufuatilia picha zangu, na picha tunatoa kila sasa hivi kila Jumanne. Kwa hiyo kila Jumanne Kariakoo picha zangu zinapatikana kwa wingi tu. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, hatupoi wala hatuboi.
Mimi naomba nilifikishe hili kutoka kwa mashabiki wa Khan. Bwana, mashabiki wamenituma mimi kama msemaji wao, nimeamua nilifikishe hili. Wana enjoy movie zako, wanapenda movie zako, lakini kuna ile tunatafsiri movie alafu kuna watu nyuma wanaongea. Kwa zile sauti zote tutakuja tunazisikia kule tukiwa tunaangalia movie. Au mnasemaje ndugu zanguni? Mimi nimefikisha tu lile ombi lenu kwamba huyo jamaa anaongea, huyo wa nyuma huyo. Kwa nini asingemwambia atoke? Nimefikisha bwana leo. Waache kuongea. Yaani mashabiki waga wanalalamika sana kwenye yale mabanda mabanda ya TV.
Unajua sio kila mtafsiri huwa anajali sana kazi yake.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza akaongea mtu au yeye mwenyewe anaongea na simu huko picha inaendelea. Kwa ile ni kukosa heshima kwa mtazamaji wako au shabiki wako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inabidi lazima uzingatie. Unazingatia, unajua kwamba hiki ninachokifanya nakifanya kwa ajili ya wateja wangu. Kwa hiyo unazingatia, ukiona hapa simu inaitwa, kwanza unatakiwa uweke silent au uzime mpaka umalize picha. Ili usiwaboe, kwa sababu hiyo watu wamelalamika sana, lakini mimi halijawahi kunikuta kwa sababu wanazingatia kile ambacho nakifanya.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Bana, mimi naitwa Leina, nilikuwa na Juma Khan. Umemsikia bwana kila kitu ambacho mlikuwa mnatamani kukifahamu kutokea kwake. Umemsikia na nimezungumza naye vingi, pia tumezungumzia mahusiano, ndoa yake, na ana watoto watano, mmoja yuko form 6, lakini tu ikumbukwe watoto wake wote wana majina ya Kihindi. Hakuna mtoto wake hata mmoja mwenye jina la Kiswahili. Sio Mwana Juma, sio Mwana Enzi, sio Mwana nani, hakuna hayo majina jamani. Majina yote ni ya Kihindi. Inshallah mimi nikipata wa kwangu nitawapa majina ya Kihindi. Thanks for your time.